Mtazamaji wa Lumen TV, nipo katika chuo cha West Coast Shotokan Karate jijini Arusha chenye usajili namba 11403, ambapo wadau wa karate wamekutana hapa kwa ajili ya kugawa vyeti kwa wanafunzi mbalimbali ambao wamefudhu mafunzo ya karate kwa madaraja tofauti tofauti.
Kwa majina yangu mimi naitwa Sensei Mustafa, ni mkufunzi wa West Coast Shotokan Karate, ni mwalimu wa Arusha School. Namshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kuniwezesha hii siku ya leo kuwagaia vijana wangu vyeti, lakini pia nawashukuru walimu wote ambao wameweza kushirikiana nami kwa siku hii ya leo kuja kunisaidia kuwapa vijana wangu vyeti. Lakini pia nawashukuru wazazi wa wanafunzi wangu kutoa ushirikiano kwa hii siku ya leo, kuwaleta vijana wao pia na wao wenyewe kuhudhuria. Mimi mwanafunzi anapokuja huwa tuna vitu tunamvalisha, kuna nguo tunaita gi, yani white gi ni hii nguo, na hii nguo inakuwa na mkanda mweupe. Mkanda mweupe ni kumaanisha kwamba kitu cha kwanza unapoingia dojo ni lazima uwe na nguo nyeupe, yani ujifunze nidhamu ya kwamba lazima kwanza uwe msafi. Ule mkanda mweupe unakutambulisha usafi. Namba mbili, lazima uwe na nidhamu. Unapotoka sasa kwenye mkanda mweupe unakuja kwenye utiifu wa mkanda unaoitwa yellow. Yellow ni kuonyesha kwamba zile nidhamu zote za dojo umeshazitii ndani ya dojo na nje ya dojo. Tatu, unaingia kwenye mkanda unaitwa orange. Mkanda unaoitwa orange hapa sisi kama walimu tunasema hapa huyu anakaribia, anaivaiva. Hapa anaivaiva. Sasa anapokuwa green belt hapa sasa tunasema huyu ni kijani kibichi, kila mtu anamtamani. Lakini anapotoka hapo anaingia kahawia. Huwezi kunywa kahawa kama wewe sio mkongwe kwa kutumia kahawa. Kwa hiyo unapokuwa kahawia pale, yani tunaita brown. Ili uwe brown ni kwamba lazima uwe mchungu, lazima uvumilie mateso yaliyoko ndani ya dojo, kwamba wewe huwi mkorofi, unaweza ukakasirishwa lakini ukavumilia kwa sababu tayari hapa wewe umeshaiva. Lakini unatoka brown unaingia black belt. Unapoingia black belt tunasema hapa ndio unaanza karate, unakuwa msaidizi wa mwalimu. Hapa sasa ndio unaianza kuisoma. Huko kote ulikuwa unajifunza nidhamu. Kwa hiyo unapofika black belt unaanza karate. Ni washauri kwamba kijana kwanza anapokuwa ameingia kwenye karate huwa kuna mambo mengi kwanza anaepukana nayo. Kwanza urafiki ambao sio sahihi. Kwa sababu urafiki unaweza ukamwona mtoto ana urafiki sahihi kumbe si sahihi. Kwa sababu unakuta kijana anapokuwa kwenye karate, sisi tunasema kijana anapokuwa kwenye mazoezi huwa anakuwa na mshughuliko. Akitoka kwenye karate anaingia kwenye masomo, akitoka kwenye masomo anaingia usingizini. Akiamka asubuhi shule, akirudi shule kwenye karate. Kwa hiyo ile michezo ya kijingajinga inakuwa hamna. Yaani kuwa na wale marafiki ambao sio rafiki, hao wanakuwa wanawakosa.
Kwa majina naitwa Sensei Ali Idi Abubakar, ni mkufunzi wa mchezo wa Shotokan Karate mkoa wa Arusha. Pia ni mwalimu ambaye ninasimamia walimu wenzangu ndani ya mkoa wa Arusha. Nimefurahi sana siku hii ya leo kwa kuweza kuhitimisha shughuli yetu vyema na imefana vyema, na nawapa pongezi vijana wangu walioweza kufanya vizuri katika kupanda madaraja na pia kuniheshimisha katika mashindano ya kitaifa. Japo hawakuweza kushinda, baadhi yao walishika nafasi ya tatu, wengine ya nne, lakini natumai mwakani nitawaandaa vyema na watafanya vizuri zaidi. Lakini yote ya yote najua yametokea kwa sababu nilikuwa mbali nao kwa muda mrefu sana. Kwa mwaka huu 2023 unaoanza nitakuwa nao bega kwa bega, na ninalihakikishia au ninauhakikishia mkoa wangu wa Arusha wakati ujao watarajie mambo mazuri kutoka kwa vijana wangu na kutoka kwa baadhi ya walimu wangu ambao nao pia watashiriki katika mashindano ya kitaifa.
Kwa majina naitwa Isaac Chalo. Mimi binafsi nimefurahi kwa kushiriki jambo hili la kukabidhi vyeti. Kama mlivyoona vijana hawa wamefanya mitihani ya kupanda madaraja na wamestahili kwa kweli kupata vyeti. Lakini pia nimefurahi kuona watoto wadogo wanavyofanya mazoezi vizuri, wanashika zile hatua na hatua. Hii kwa kweli nimeipenda sana.
Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi walete watoto wao waweze kufanya mazoezi. Mazoezi yatawasaidia kuwakinga na magonjwa, wanakuwa na afya imara, lakini inakuza tafakari hata wanapokuwa kwenye masomo wanaweza kufanya vizuri zaidi. Watoto wote wanaocheza michezo hii wanafanya vizuri sana hata darasani. Kwa hiyo nitoe wito kwa wazazi na kwa watoto na hata vijana wapende mazoezi ili aweze kuwasaidia wafike mbali.
Kwa majina yangu naitwa Shifo. Neno Shifo maana yake ni mwalimu Steven Zinduse. Mimi ni mwalimu wa Jeet Kune Do Kung Fu jijini Arusha, ila nimekuja kujumuika na wenzangu wa Shotokan Karate katika shule ya Arusha School, ambapo chuo chao kiko mahali hapa. Walikuwa wanatoa vyeti mbalimbali na mikanda, maana yake renki, ambapo wanafunzi wameweza kutoka hatua mbalimbali. Nimeshukuru sana na nimejifunza vitu vingi, bado naendelea kujifunza kupitia walimu mbalimbali. Mimi pia ni katibu mwenezi wa Jeet Kune Do Karate Tanzania. Nimekuwa nikizunguka mikoa mbalimbali. Ila kwa nini nimezungumza hivi ili la katibu mwenezi? Napenda walimu tuwe na ushirikiano hivi, kwa sababu mimi nimepata mwaliko kutoka kwenye Shotokan Karate, ila mimi ni wa Jeet Kune Do Kung Fu. Hawa walimu wengine pia wajifunze kwa kupitia hawa wenzetu wa karate, ili tuweze kuwa na umoja, tuweze kusongesha michezo yetu ya martial art hata kimataifa, sio Tanzania tu, aidha Arusha tu, ili tuweze kuanza mikoa mingine na kwenda kimataifa. Mimi wito wangu kwa wazazi, wazazi wameona watoto wanavyoweza kufanya vizuri hata mashuleni, wanaweza kuwa na akili nzuri zaidi, kwa sababu anapofanya mazoezi ubongo wake unachangamka, ubongo wake unakuwa active hata darasani. Na pia moja ya mazoezi ni kuondoa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Wazazi unapomleta mtoto, yale magonjwa nyemelezi madogo madogo ambao wanaweza wakapata, mfano maumivu ya kichwa mara kwa mara, aidha maumivu ya viungo ya mara kwa mara, hawawezi wakayapata watoto. Ni kwa sababu anakuwa anafanya mazoezi, mwili wake utachangamka, damu itaweza kuflow vizuri kwenye mwili wake. Kwa rai kwa wazazi, naombeni waweze kutafuta madarasa yalipo au vyuo vya michezo vilipo, waweze kuwafikisha watoto mahali hapo, watapata taratibu zao. Kingine rai ni kwa serikali. Serikali sasa hivi nadhani imeanza kutambua uwepo wa michezo hii. Nashukuru kwa sababu wameweza kutupa ushirikiano, lakini tunaomba na sapoti kama wanavyoweza kusapoti michezo mingine kama riadha, mpira wa miguu, basi na sisi waweze kututizama kwa jicho la pili, kuweza kuona michezo hii pia ina faida kwenye jamii, ina faida na kwetu sisi.
Mimi naitwa Jacqueline Leonard Njau au Mrs. Mwizalubi Mafwele. Ni miongoni wa wanafunzi wa dojo la Arusha Academic Shotokan Karate, linapatikana Arusha School. Nimehitimu belt ya yellow. Mimi nimeanza mchezo huu nikiwa mdogo sana, na kama ningekuwa nimeendelea throughout ningekuwa na labda black belt na dani za kutosha. Yellow belt nilipata mwaka 1995. Tunawakaribisha watu wazima, wa mama, vijana. Ukiniangalia umri wangu unaweza ukaguess. Nina miaka 44. Very soon nitafika 45. So karate ni nzuri, mazoezi yote ni mazuri by the way. Tunawakaribisha vijana, watoto, wakina mama, wasiogope wakaona kwamba huu ni mchezo wa hatari. Hapana, ni mchezo ambao unajenga akili, na haswa haswa kwa mama ambao wako 40, above 40s wanaelekea kwenye menopause. Hii itakuwa ni nzuri kwao kwa afya ya uzazi. Menopause ina changamoto nyingi sana kwa wamama. Lakini ukiwa unafanya mazoezi haswa haya ambayo yanahusisha viungo vyote, itakuwa rahisi kwao kuingia kwenye menopause na changamoto zote.
Kwa majina naitwa Abdul Malik Khamis. Mimi ni mwanafunzi wa hapa na mwalimu wangu ni Sensei Ali pamoja na Mustafa. Mimi nimeanza hii karate tangu nikiwa mdogo sana. Na wahusia watoto wenzangu pamoja na vijana waifanye, wasije wakaiacha. Mimi nimepata vyeti viwili, kimoja hiki ni cha rafiki yangu, hiki ni cha mashindano nilipoenda Dodoma, na kimoja ni cha kupanda daraja. Nawaambia watoto wenzangu waliopo nyumbani waje wajifunze Hili jambo linaweza likawasaidia wakiwa shule wakajilinda wenyewe na mambo mabaya. Asante.
Hapa najua mimi iko kwenye blue belt, huyu mama iko kwenye orange, lakini mi sasa hivi nao shida ya kidogo gongoni. Sasa na mama amesema kama nataka black belt. Sisi hapa na challenge each other.
Each other, yes.
Kama let's go and go for black belt. Yes, we will do it.
Yes. Do it.
Women power.
Yes.
Mama Samia, oi!
Oh yeah.
Kwa majina naitwa Ida James. Nimekuja hapa kupokea cheti changu. So ni msichana anayefanya karate. Pia ninashukuru sana walimu wangu wanaweza kunifundisha, napenda sana na nashukuru sana wanaweza kunipa ujasiri. So wananipa kujiamini. Pia nina washauri wasichana walioko nyumbani, mitaani, so ninawaomba waje waweze kujifunza. Pia yani wanaweza kujitoa katika vishawishi vibaya, ni wakiwa busy kwa mambo kama haya, wanaweza wakajitoa katika vitu ambavyo ni vya uovu.
Hello, my name is Vedant. You should come here to Arusha. It's a great place. Thank you.
Sambamba na hilo, wazazi pia wamejumuika hapa, nao walikuwa na haya ya kusema.
Mi ni mama yake, huyu mtoto naitwaje Aki. Jina yake ni Vedanti. Sasa karibu ni hapa, hata mimi mwenyewe nasoma hapa hapa. Sisi na iko hapa pamoja na hiyo West Coast Shotokan Karate ni mwaka kama nasema 10, zaidi ya 10. Sisi family zima, hata msichana yangu pia hata amesoma hapa. Mi nataka kumwambia wazazi ya Tanzania lete basi hapa kwenye Arusha. Hiyo ni nzuri sana, alafu bei pia sio kubwa sana, alafu unayo challenges nyingi sana hapa pia. Sasa kama mwalimu ni nzuri, mwalimu Mustafa yetu pia ni nzuri, nafundisha vizuri sana na kuomba lete basi, nataka toto wengi sana, alafu naomba kwa serikali pia kuna sapoti jamani, vijana vingi sana, mwalimu naomba nani 100% yake, hata serikali kama nasaidia sisi taweza kunenda bali, naweza kupeleka Tanzania pia bali sana kwenye karate.
Kwa majina naitwa Thabit Ustadhi Ali. Kwanza niko na furaha kama mzazi ambaye nimemleta mtoto kwenye chuo hichi kwa ajili ya kujifunza karate, kwa naamini kwamba ni mazoezi ambayo itamjenga kimwili na kiakili na itamuongezea ufanisi katika maisha yake, kuzingatia kwamba mtoto wangu mimi ni mdogo, lakini nimeona watoto wadogo wengine. Kwa naamini kwenye jamii tukiwa tuna watoto ambao wako strong, wako shupavu, basi tutakuwa tuna jamii ambayo iko imara. Watu wengi wana fikra potofu kwamba mchezo huu labda watoto wakicheza watakuwa wakorofi, watakuwa kwa ajili ya kupiga wengine, lakini niwaambie tu kwamba mmoja ya michezo ambayo inaongoza kwa discipline ni pamoja na mchezo huu, na mtoto wako akicheza mchezo huu basi anakuwa na utimamu wa mwili pamoja na akili. Unaona walimu wao namna ambavyo wako active na watoto wako active kuhakikisha kwamba wanakuwa sawa, na umeangalia mwenyewe na jamii imeona kwa ujumla kwamba namna gani ambavyo watoto wanajifunza, lakini wanatengeneza utimamu wa mwili pamoja na akili.
Jina yangu ni Devendra Singh Sangram Singh Parmar. Ninayo watoto mbili wanacheza hapa, wanaita Vedant Singh na Virat Singh. Alete manake walete toto hapa acheze karate, wapate afya nzuri na aweke jina ya nchi juu kwenye mchezo.
Maoni yangu kwao, nawaasa kuwa waendelee kujifunza karate, kwa sababu karate ni ajira, karate ni heshima, karate ni mchezo ambao unakuheshimisha, na karate pia vile vile imeweza kuwapa vijana wengi ajira. Tunashukuru kwa hilo. Makampuni mbalimbali ya ulinzi yamekuja kutuona na tumewapa vijana na wanashukuru kwa hilo. Pia vile vile tuna majeshi mbalimbali yakiwepo majeshi ya polisi, jeshi la wananchi, jeshi la kujenga taifa na pia jeshi la akiba. Wote hao tumeweza kutoa vijana na kuwapeleka huko. Kwa hiyo tunatoa wito kwa vijana wetu waendelee kuishi katika taratibu na mafunzo yale ambayo tumeweza kuwafunza, na wakawe vioo na vigezo vyema kwa watu wengine, kwa sababu kumekuwa na mtazamo chanya ambao watu wengi wanafikiri na kudhani kuwa karate ni mchezo wa kiuni, lakini sivyo kama wanavyofikiria.
Katika karate kuna misingi minne mikubwa. Ukiangalia namna tunawafundisha vijana kuanzia watoto, jambo la kwanza tunawafundisha nidhamu. Jambo la kwanza ni nidhamu. Jambo la pili tunaenda kumfundisha mwanafunzi kuwa na self confidence, kuweza kujiamini mwenyewe. Ndio maana watoto wetu wengi au vijana wetu wengi wanakuwa ni wenye kujiamini. Pia jambo lingine ni self control, jambo ambalo watu wengi limewashinda. Tunawafunza kuweza kuzihimili na kuzimiliki nafsi zao pale kunapotokea tatizo ama mzozano wa aina yoyote. Sasa tunaenda kuona jambo la nne ndio anaenda kujifunza self defense. Lakini self defense haifanyiki isipokuwa mambo yote matatu haya yamepatikana. Alikuwa na nidhamu, alikuwa na confidence, akawa na self control. Jambo la mwisho tunamfundisha self defense. Lakini tunapata kuona self defense sio kwamba anafunzwa kupiga mtu au kupigana, hapana, ni kujikinga nafsi yake na ikiwezekana kuwakinga wale watu wa jamii yake au yule yeyote ambaye anapata kuonewa au kudhulumiwa haki yake.
Kutoka hapa jijini Arusha, mimi ni Angelina Aaron wa Lumen TV.